This senseless epidemic of gun violence must be addressed.
About 2 o'clock in the morning this morning, our officers were in the area here at 10th and K, and they heard shots being fired.
Polisi mjini Sacramento, jimboni California, nchini Marekani, wanasema watu 6 wamekufa na wengine 9 wamejeruhiwa baada ya kupigwa risasi katikati ya jiji hilo. Idara ya polisi ya Sacramento inasema ufyatuaji risasi huo ulitokea mapema Jumapili tarehe 3 Aprili mwaka 2022. Video iliyotumwa katika mtandao wa Twitter ilionyesha watu wakikimbia barabarani huku milio ya risasi ikisikika nyuma yao. Video nyingine ilionyesha ambulensi nyingi zikiwa katika eneo la tukio. Polisi walitoa maelezo machache kuhusu mazingira ya tukio hilo, lakini walisema kupitia ujumbe wa Twitter kwamba uwepo mkubwa wa polisi utasalia katika eneo la tukio huku uchunguzi ukiendelea. Polisi wamesema shambulizi hilo lilitokea mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia Jumapili karibu na kituo cha Golden One, uwanja ambapo timu ya mpira wa vikapu ya Sacramento Kings huchezea na matamasha kufanyika. Maafisa walisema biashara kadhaa karibu na eneo la tukio zilifungwa wakati wakifanya uchunguzi.
I heard gunshots, and then after the gunshots, I heard people just start diving down on the ground and falling down, and the next thing I know, someone fell in front of my truck. I was trying to get out the way, and by the time they got up, I guess I got hit. My truck got hit.
Tukio hilo limejiri ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja baada ya mwanamume mmoja kuwapiga risasi na kuwaua watoto wake watatu na mtu wa nne kabla ya kujitoa uhai katika mji huo. Kwingineko, Ukraine imewalaumu wanajeshi wa Urusi kwa kutenda uhalifu wa kivita baada ya kugunduliwa kwa makaburi ya halaiki. Inahofiwa kwamba maiti zilizopatikana na za raia wanaoonekana walinyongwa katika mitaa ya mji wa Bucha ulio karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Waandishi wa habari wa shirika moja la habari wamesema waliiona takriban miili 20 ya watu waliokuwa wamevaa kiraia ikiwa imetapakaa katika barabara moja katika mji huo wa Bucha. Meya wa mji wa Bucha, Anatoli Fedoruk, amesema watu wote hao waliuawa kwa kupigwa risasi, akiongeza kwamba miili mingine 280 ilikuwa imezikwa katika makaburi ya pamoja katika eneo jingine katika mji huo Bucha. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameyaita kuwa ni mauaji yaliyokusudiwa na amezitaka nchi za G7 kuiwekea Urusi vikwazo vikali zaidi mara moja. Haya yanajiri huku Urusi ikikanusha Jumatatu madai ya kuhusika na mauaji hayo, wakati Umoja wa Mataifa nao ukisema watu 1400 washauawa na wengine 2000 kujeruhiwa katika vita hivyo jumla vinavyoendelea nchini Ukraine. Ukraine siku ya Jumapili ilishtumu Urusi kwa kufanya mauaji halaiki siku moja baada ya kugunduliwa kwa miili mingi ya raia katika mji huo wa Bucha karibu na mji wa Kiev baada ya kuondoka kwa wanajeshi wa Moscow, jambo ambalo lilizua hasira barani Ulaya na vilevile Marekani. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.